Hello, mambo vipi? Kwa jina naitwa Beturi Candidos na hii ni Urembo Maridhawa. Kama ilivyo ada ya kipindi chetu, huwa tunazungumzia urembo asilia, urembo bila kemikali. Na leo ningependa tujifunze njia mbili tofauti ambazo tunaweza tukazitumia ili kuondokana na tatizo la chunusi ama mafuta mengi usoni. Je, unataka kufahamu hayo yote? Basi usikae mbali na channel yako ya Korosho TV, lakini ningependa kukukumbusha kuwa kama haujasubscribe basi usisahau kusubscribe channel yako ya Korosho TV ili uweze kupata video nyingi nyingi na zaidi, ili uweze kujifunza na kuelewa ni jinsi gani unaweza ukaondokana na matatizo kama hayo ya chunusi na mengineyo katika mwili wako. Usitoke na usiende mbali na wala usiskip. Stay watching. Tumeweza kuona kuwa vijana wengi hasa hasa wakina dada wamekuwa wakipata tabu ama wamekosa furaha kutokana na nyuso zao kuharibiwa na chunusi. Lakini katika Urembo Maridhawa, tambua kuwa umepata suluhisho la tatizo lako. Inawezekana umehangaika hospitalini, umetumia krimu ama umetumia kemikali tofauti tofauti ili uweze kuondokana na tatizo hilo la chunusi. Leo tutajifunza njia mbili tu ambazo hizo ukiweza kuzitumia kwa ufasaha, kwa kuzingatia taratibu zake zote, unaweza ukaondokana na tatizo la chunusi ama mafuta mengi usoni. Njia ya kwanza tutakayoitumia, tutahitaji ndimu, maji, sabuni pamoja na mafuta ambayo unayatumia kila siku katika kupaka ama kulainisha ngozi yako. Utawezaje kukamilisha tiba hii? Jinsi ya kufanya. Kitu cha kwanza, tutahitaji uchukue maji lita 1 uyapashe katika moto. Baada ya hapo, chukua hayo maji yatenge katika vyombo viwili katika ujazo sawa, yani huku ukitenga nusu na huku nusu. Hatua ya pili, utachukua sabuni na maji nusu, kisha utaosha uso wako vizuri. Hakikisha hauna mafuta mafuta yoyote katika ngozi yako. Baada ya hapo, hatua ya tatu, utachukua taulo utakausha vizuri uso wako. Hakikisha hauna maji wala unyevu unyevu. Na hatua ya tatu, utachukua ile ndimu uliyoiandaa, hakikisha imekomaa vizuri. Chukua kisu, igawe katika vipande viwili. Ukishamaliza hapo, chukua kipande kimoja cha ndimu, sugulia sehemu ambazo zina chunusi. Sugulia taratibu taratibu ili usiweze kuumia. Kaa ndani ya dakika 5. Dakika 5 zikipita, chukua yale maji yaliyobaki, nawa uso wako vizuri na sabuni. Baada ya hapo, kausha. Unaweza ukatumia mafuta yako unayoyatumia kila siku, lakini kwa ushauri kwa wale ambao wana mafuta mengi usoni, basi wasitumie rosheni zenye mafuta na badala yake wachukue rosheni zilizo kavu.